Hatimaye usafiri wa treni za abiria kutoka mkoani Dar es Salaam kuelekea mikoa ya bara unatarajiwa kuanza mapema mwezi Machi, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 2 mwaka huu. Hii ni mara baada ya kutengemaa kwa tuta la treni ambalo liliharibika vibaya kufuatia mafuriko yaliyotokea katika eneo la Kilosa na Gulwe mkoani Morogoro. Mtazamaji, hali hii ya mafuriko ilipelekea shirika la reli nchini kutangaza kusitisha huduma za usafiri kwa muda. Kuanzia tarehe 11 mwezi Januari mwaka 2018, huduma zilisimama na kisha ukarabati wa tuta lililoharibiwa na mafuriko hayo kuanza mara moja. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa, Naibu Waziri Atashasta Nditiye pamoja na mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli nchini ndugu Masanja Kadogosa walitembelea eneo la Kilosa na Gulwe na kuwatia moyo mainjinia na mafundi wote waliofanikisha kukamilika kwa kazi hii kubwa. Hatimaye usafiri unarejea mara baada ya ukarabati kukamilika kwa wakati, kama inavyoelezwa na kaimu mkurugenzi wa shirika la reli nchini ndugu Focus Sahani.
Tulifungua njia mnamo tarehe 9, treni ya kwanza ilipita kama trial. Treni ya majaribio, treni ya mizigo ilipita pale Kilosa, pale sehemu ya mafuriko. Na baadaye tarehe iliyofuata waziri wetu wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alipitisha treni, alifungua rasmi njia ya treni kwa ajili ya mizigo. Kwa hiyo tumeendelea hivyo na huo utaratibu baada ya kuwa tumejiridhisha sasa. Tumejiridhisha kwamba hilo tuta kulikuwa na kazi ya kuendelea na protection kwa ajili ya usalama, kwa sababu huwezi kupitisha treni ya abiria bila kujua asilimia ya usalama wa sehemu yenyewe ya njia. Kwa hiyo tumefanya ule ukarabati na sasa hivi protection works inaendelea pale upande wa site kwa ajili ya kuimarisha tuta. Kwa hiyo sasa tumeona kwamba ni kipindi mwafaka kuanza tena kutoa huduma za abiria kwa treni zetu za abiria kwenda bara, ambayo ina include mkoa Morogoro, Dodoma, Tabora, Katavi, Kigoma pamoja na Mwanza na Shinyanga. Kwa hiyo tumewaita hapa tena ili kusudi mkautangazie umma wa Watanzania kwamba treni za abiria kutokea Dar es Salaam zitaanza rasmi Ijumaa kwa ajili ya treni ile ya kawaida. Ijumaa tutakuwa na treni ya kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya bara, na Alhamisi kutakuwa na ile treni Alhamisi ya wiki inayokuja, sio wiki hii, kutakuwa na ile treni ya kwenda bara ile deluxe.
Shomari Jumbe Kiko ni kaimu meneja usafirishaji wa shirika la reli. Anazungumzia malengo ya shirika katika mwaka huu 2018 ikiwa ni kubeba zaidi ya abiria 600,000.
Target yetu kwa mwaka 2017 18 ni kubeba abiria 600,000. Hiyo ndio target yetu, lakini hakuna ziada ambayo tukibeba wengi zaidi ni vizuri zaidi.
Na mizigo itakuwa?
Hali kadhalika na mizigo, target yetu ni kubeba tani 352,000 kwa mwaka 2017 18, lakini kama nilivyosema awali hakuna ziada ambayo tukibeba zaidi ni vizuri zaidi, na tunategemea kufanya hivyo. Kwa tunawaita Watanzania, tunawaita wafanya biashara warudi kuja kutumia reli. Sasa hivi tumeshafungua njia, tunaanzisha treni za abiria kuanzia Dar es Salaam, hali kadhalika na treni za mizigo.
Gukwi Michael ni meneja ulinzi na usalama wa reli. Yeye amewahakikishia wananchi kwamba timu yote inayohusika na ujenzi wa tuta katika eneo la Kilosa halitaondoka mpaka pale mamlaka ya hali ya hewa itakapotoa taarifa ya utulivu wa hali ya hewa na kiwango cha mvua.
Na kuwahakikishia kwamba tuko imara. Timu hiyo haitoweza kuondoka huko mpaka hii hali ya hewa itakapotengemaa vizuri. Kama wenzetu wa hali ya hewa wanasema mwezi wa 3 kutakuwa na mvua, basi timu yetu yote itaendelea kubaki huko na equipment zote ambazo tulikuwa tunazitumia zitaendelea kubaki huko kwa ajili ya kuona ni wapi pa kurekebisha ili tusije tukapata ajali mbaya ya abiria.
Treni zote zitaendelea na utaratibu wa ratiba zake za zamani katika kituo cha Dodoma kuelekea Tabora na Kigoma, huku treni ya Deluxe ambayo huondoka kila Alhamis katika jiji la Dar es Salaam ikitarajiwa kuanza safari Alhamisi ya tarehe 8 mwezi wa 3. Hatimaye kitendawili kimeteguka.
Ni usafiri wa kutoka Dar es Salaam kuelekea mikoa ya bara ambapo shirika la reli nchini limewahakikishia wananchi kwamba sasa watasafiri kuanzia Machi 2 mwaka huu wa 2018. Nikiripoti kutoka hapa stesheni jijini Dar es Salaam, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.